Naam, Morocco, kwa habari njema kabisa, habari za uzima na habari za ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Tambua kwamba aliyeumba mbingu na nchi anakupenda sana Kristo Yesu, na anachohitaji na kupe msaada na akupe tumaini tosha katika maisha yako. Kuumbwa kwako si kwa bahati mbaya. Upo mpango wa Mungu katika maisha yako. Upo mpango wa Mungu katika maisha yako. Ina maana kila siku Mungu anazidi kuachilia fadhili nyingi ndani ya maisha yako. Sometimes tunampiga Mungu mizinga vya kutosha, lakini bado tunapoamka anazidi kutupa afya na anazidi kutupa uzima. Hiyo bado tu ni sababu mojawapo na kutosha kabisa na kubwa ambayo inatuthibitisha na inatuelekeza na inatuambia kwamba bado Mungu anazidi kutufikiria na bado Mungu anawaza mawazo mema mengi sana ndani ya maisha yetu. Na libarikiwe jina lake Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu yeye anazidi kutufanya tuishi katika mitaa. Tukasema ngoja leo tupite tuwasabai ndugu zetu wa Morocco, tuimbe pamoja, lakini kisha ulisikie neno la uzima, kwa sababu mtu hawezi akaishi tu kwa mkate, bali katika neno litakalotoka katika kinywa cha Bwana. Mtu hawezi ishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litakalotoka katika kinywa cha Bwana. Na wewe tambua kwamba Yesu aliyeziumba mbingu na nchi na Mungu anakuwazia mawazo mema na anataka kupe tumaini tosha katika maisha yako. Yes, libarikiwe jina lake Mungu. Na leo tunakujifunza vitu vizuri sana na ambavyo ni amazing kwa mwanadamu yote kuvisikia, kwa sababu vinamuhusu mwanadamu. Yes, zipo habari nyingi sana ambazo tunaenda kuzisema, na kubwa kuliko ambayo tutaenda kusema ni kwa nini tumsikilize Yesu, why tumsikilize Kristo, au kwa nini mhubiri anakuwa anahubiri habari za Yesu Kristo. Kwani ukipita kila mitaa, baadhi ya sehemu nasikia street gospel, wahubiri kitaa na kila sehemu kanisani, everywhere wanazisema habari za Yesu Kristo, why Jesus? Na kwa nini asizungumzie habari za mtu mwingine ambaye tunaweza kubonga stori zake na tunaweza kuongea kuhusiana na maisha yake? Sasa why tunamsema Kristo Yesu? Na kwa nini tunamnena Kristo Yesu? Why? Kwa nini tumsikilize Yesu? Na hizi ndio habari njema. Zipo sababu za kutosha, lakini tena kuzisema mbili tu katika mtaa kwa sababu ya kwa time. Zipo sababu mbili za msingi ambazo tunakuzisema, moja wapo sababu nyingi, lakini leo tutaenda kusema sababu mbili tu kwa nini umsikilize Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Na tutaanza na kitabu kizuri, ni kitabu cha Mathayo sura yake ya 17. Lakini before kwenda kuanza kitabu cha Mathayo, tutasema kwa nini tumsikilize Yesu. Kwa sababu ya kwanza, yeye ndiyo aliyepewa jukumu la kuokoa watu wake na dhambi zao. Yeye ndiyo aliyepewa jukumu la kuokoa watu wake pamoja na dhambi zao. Kitabu cha Mathayo sura yake ya kwanza na mstari wake wa 21. Kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura yake ya kwanza na mstari wake wa 21. Maandiko matakatifu tutaenda kusema Mathayo sura yake ya kwanza na mstari wake wa 21. Ngoja tuone maandiko yanasemaje. Hizi habari njema kabisa. Maandiko yanasema kwamba hizi habari za Mathayo 1 mstari wake wa 21. Mathayo 1:21. Yes. Biblia inasema habari hizi, naye atazaa mwana nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Tarudia, naye atazaa mwana nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Hili ni neno ambalo limetoka katika kinywa cha malaika anaitwa Gabrieli. Na wakati anaongeza habari kwa nyakati za siku ambapo Yusufu amelala akaota njozi. Na baada ya kuota njozi Yusufu, ndipo malaika Gabrieli anamtokea katika njozi na kumpasha hizi habari. Anasema usiogope kumchukua Mariamu kwa sababu yu mjamzito. Maana mimba aliyobeba si katika uwezo wa mwanadamu, maana nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu ametulia juu ya tumbo la Mariamu na amepokea mimba. Kwa usiogope kumchukua Yusufu. Maandiko yanasema naye Yusufu alikuwa ni mtu wa hila na alitaka kumwacha Mariamu kimya kimya. Sasa malaika Gabriel anamtokea usiku katika njozi, kwanza anampa jina la mtoto atakayezaliwa, afu kisha anamwambia kusudi la huyu mtoto kuzaliwa. Kila mtu aliyepo duniani ana kusudi ambalo Mungu limemfanya na kumleta hapa duniani. Hauishi mradi unaishi tu. Lipo kusudi la Mungu ambalo lilimshawishi Mwenyezi Mungu akakumba, akakuweka kwenye tumbo la mama miezi 9 na ukatokea duniani na ukatupwa kwenye nchi nzuri ya Tanzania. Sasa zipo sababu ambazo zilimshawishi Mungu kukuleta duniani na kuishi. Sasa kila mtu ana sababu zake. Sababu mojawapo ambayo ilimfanya Kristo Yesu aje duniani, tunaona kitabu cha Mathayo 1:21, maandiko yanasema maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Sasa sababu ya kwanza kwa nini tumsikilize Yesu ndani ya maisha yake, maana yeye ndiye amepewa jukumu la kuokoa watu wake na dhambi zao.
Kitabu cha Warumi 6 mstari wake wa 23. Warumi 6:23. Tutaenda kusoma hizi habari. Warumi 6:23. Maandiko yanasema wazi ni kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Nitarudia. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Sasa Biblia imesema mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa wakati nasoma neno nikatafakari, kumbe dhambi ni mfano wa biashara. Maana Biblia imesema mshahara wa dhambi, yani posho ya dhambi ni mauti. Ina maana kumbe dhambi ambazo mwanadamu anazitenda ni sana kazi ambayo anaifanya ina malipo, lakini malipo ya dhambi ni malipo mabaya na malipo ambayo hayafai katika maisha ya mwanadamu. Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kila mwanadamu anachokifanya ambacho kiko nje na mpango wa Mungu siku zote huwa kinataka mauti. Na Bible inatuweka wazi kwamba mshahara wa mwanadamu yeyote ambaye anaitenda dhambi, dhambi huwa inahitaji mauti, inahitaji kifo. Kwa dhambi yoyote ambayo mwanadamu anafanya ndani yake ina kifo, ina sababu yake vinaashiria kifo. Na dhambi ni kukosa utii mbele zake Mungu, ni kukosa utii mbele zake Mungu. Sasa sababu mojawapo ambayo ilimfanya Yesu Kristo akaacha mbingu na enzi, akajifanya kuwa sawa na mwanadamu na akauvua utukufu wake akaja duniani, ni kwa sababu ya kuokoa watu wake pamoja na dhambi zao. Abadani kwenye kwambia hizi habari, rafiki yangu ambaye anazidi kunisikiliza, ni kwamba ikitokea mwanadamu mkazi wa Moroko na mahali popote ambapo unafuata kwa mtandao wa kijamii, ukitokea kwamba umepoteza maisha, yani umekufa na ndani yako kupata bahati ya kumwamini Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Biblia inasema hivi, kwa sababu kwa tendo moja tu la kutokumwamini Kristo ndani ya maisha yako, ndani yako inahesabiwa ni mdhambi, kwa sababu utakufa ukiwa ndani ya shinikizo la dhambi ndani ya maisha yako. Na Biblia imeshatuweka wazi kwamba mshahara yeyote anayetenda dhambi siku zote huwa anataka mauti. Sasa Yesu amekuja duniani kwa sababu mojawapo na ya msingi ni kwamba kuja kutuokoa sisi ambao ni watenda dhambi, ili atupe tumaini tosha katika maisha yetu. Na mpenda Kristo, wakati Yesu anazidi kuhubiri habari za uzima, na hii ndio jambo ambalo Wayahudi, Mafarisayo na waandishi walipata kumuona. Wakati Yesu anazidi kuhubiri habari za uzima, Wayahudi walimfuata, Mafarisayo na waandishi wakasema, we Yesu Kristo, rafiki wa watenda dhambi, rafiki wa watoza ushuru, rafiki wa watu wenye makosa, rafiki wa watu ambao wafai katika jamii. Yesu aliitwa rafiki wa watenda dhambi, rafiki wa watu wabaya. Na ni zaidi ni kwamba Kristo Yesu wakati amekuja duniani miaka 2025 iliyopita, katika hesabu za teknolojia ya kawaida kabisa, miaka 2025 iliyopita, wakati Yesu amekuja duniani, mfano wa umbile kipindi ya Adamu, lakini ndani yake alikuwa amebeba nguvu za Mungu 100%. Alipokuja duniani akaanza kuishi na kuanza kupiga habari za uzima. Moja wapo message kubwa ambayo Yesu Kristo alikuwa amebeba ni tubu, okoka, tubu na iache dhambi. Na Yesu alijua kwamba mwanadamu yoyote aliyezaliwa katika tumbo la mama ndani yake hana uwezo wote wa kuiweza dhambi. Dhambi ikishaingia ndani ya maisha ya mwanadamu inampelekesha jinsi anavyotaka. Nakumbuka wakati ambapo niko Mchikichini, sobe imedunda, mesa ndio nimedunda, na wakati ambapo niko Arosto na marijuana, nilikuwa nimeshafanya kila jitihada kuacha mitikasi hivyo, lakini nimeshindwa. Siku moja akaja mhubiri mmoja anaitwa Lukasi Mchikichini, nimeseto tena hiyo siku nilikuwa na lizi la mkononi najonga maposhabu na natoa. Akaja akaniambia, Medi, unajua kama Yesu anaweza kukusaidia kuacha kutokana na roho ambazo unapitia? Nikasema ukamu mtumishi, Yesu anaweza kunisaidia kunichomoa katika roho ambazo ninazo. Akaniambia very simple sana, ni kumwamini. Na akaniambia jambo moja wapo ambalo limfanya Yesu kuja duniani ni kuja kuwasamehe makosa na kuja kubeba madhambi ya wanadamu. Akaniambia Kristo Yesu alikuja ili wewe uwe na uzima. Yesu Kristo alikuja ili wewe ambao unateseka katika magonjwa, maradhi na vitu viovu kama hivyo, ili Yesu apate kukusaidia, kukupa katika tumaini. Nikasema ngoja nijaribu nione kama Yesu anaweza kanisaidia. Nikamwambia mtumishi, sasa unafanyaje ili nipate kuondokana na mitikasi ambayo napitia? Akaniambia Medi, kinachotakiwa ni kutubu tu na kuamini. Akanipigisha magoti pale, jamaa akanisaisha sala ya toba, na baada ya kunisaisha sala ya toba, yule mtumishi akaniombea. Baada ya kuniombea kuanzia wakati ule mpaka sasa ni miaka 6 kurudi nyuma, hakuna marijuana ambayo imepita kwenye mdomo wangu wala ubarozo wavutaji anajua. Sasa iko hivi rafiki zangu, ninalohubiri nimeliona. Ninalohubiri silihubiri tu kwa sababu nimesoma Bible. Hapana. Yaani tunapokuja kumhubiri Yesu Kristo, hatuhubiri nadharia, tunahubiri maisha. Gospel ni maisha. Habari za Yesu Kristo ni maisha. Sasa baada ya kumpokea Yesu Kristo Mchikichini miaka 6 kurudi nyuma, Mpaka mida hii sijawahi kurudia tena zile lost ambazo mwanzo zilikuwa zinanitesa. Na ndio maana nimesema kwa nini tumsikilize Yesu Kristo? Ni sababu moja hapo, kwa sababu yeye ndiyo atakaowaokoa watu wake pamoja na dhambi zao. Sasa iko hivi rafiki zangu, very simple sana. Usiteseke katika dhambi. Yesu amekuja ili apate kusaidia. Kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ya 8, Yesu akati anahutubia katika sinagogi, wakamletea mwanamke mmoja ambaye alifumaniwa kizini, na Torati ya Musa imeamrisha ukishika mwanamke kizini ni kumshushia mkongoto ambaye mpaka afe. Sasa Yesu amemletea ile kesi pale, wakamwambia Wayahudi na Wafarisayo kwamba Bwana, tumemkamata mwanamke kizini na Torati na sheria zetu zinaamrisha ni kumpiga kwa mawe mpaka afe. Yesu anasemaje kuhusiana na situation? Maandiko yanasema Yesu akazidi kuchona chini na asiwatazame. Afu kisha ananyanyua kauli, Kristo Yesu anawaambia, ni nani kati yenu ambaye hana dhambi na wa kwanza kumtupia jiwe huyu mwanamke? Maandiko yanasema lile neno baada ya Yesu kulisema, maana Biblia inasema neno la Mungu ni mfano wa kioo. Unaposemwa unajiangalia, tunapohubiri unajikagua. Maana wakati nahubiri Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani yako, na tunapoongea unajikagua, au ndio utamu wa neno la Mungu. Sasa iko hivyo, wakati Yesu ametamka lile neno, wale watu wakajikagua mioyoni mwao, kumbe na wao walikuwa ni watenda dhambi. Wakaondoka mmoja baada ya mwingine, wanamwacha yule binti yuko peke yake. Yesu anamwambia, nendeni binti, mimi sikuhukumu. Hili ndio neno ambalo nakwambia kwamba umesamehewa dhambi zako zote. Sasa iko hivyo rafiki zangu, nimesema kwa nini tumsikize Yesu Kristo? Ni kwa sababu yeye ndio pekee yake kwenye mamlaka na aliyopewa authority duniani na mbinguni ya kumsamehe dhambi mwanadamu, ya kumwokoa mwanadamu katika matendo mabaya na matendo ya dhambi. Na ndio maana gospel, injili, ni lazima kila mwenye masikio apate kuisikia ili Yesu apate kumsaidia. Hizi ni habari njema kasi ya meno haya. Wakati Yesu anazidi kuhubiri habari za uzima, kuna kijana mmoja jina lake anaitwa Matayo, Zakayo, not Matayo, anaitwa Zakayo. Maandiko yanasema alikuwa ni mfupi wa kimo biologically, lakini alikuwa na kazi amazing katika nchi ya Israeli. Alikuwa anatoza ushuru TRA wa zamani, anakusanya kodi. Huyu Zakayo siku moja akasikia habari za Yesu Kristo kwamba anakatiza kitaa chake. Maandiko yanasema Zakayo akapanda juu ya mkuku kwa sababu ni mfupi wa kimo, akitaka kuona Yesu ni mtu wa namna gani. Maandiko yanasema Yesu akakatiza mitaa ile. Baada ya kukatiza katika ile mitaa, akapita katika ile sehemu ambapo Zakayo alikuwa ameketi juu ya mtini. Kisha Kristo Yesu ananyanyua macho juu, anamwona Zakayo ameketi juu ya mtini. Yesu anamwambia Zakayo, shuka mtini, maana leo nitaenda nyumbani kwako. Maandiko yanasema Zakayo akashangaa, kwa Yesu amelijuaje jina langu? Yesu akatoka juu ya mtini, Zakayo akatoka juu ya mtini, not Yesu akatoka juu ya mtini na akaja chini, wakatembea na Yesu mpaka nyumbani kwa Zakayo. Mafarisayo na waandishi wakamshangaa Yesu, kwa nini anaingia nyumbani kwa mtoza ushuru? Maana zamani kazi ya kutoza ushuru ilikuwa ni kazi mbaya, kwa sababu Israeli walikuwa ni koloni la Warumi. Walikuwa wakienda Mwisraeli kumtoza kodi, unaonekana wewe mwanangu Myeyuso ni mtu mbaya, unatukandia watu wenzako, watu wa jamii yako. Kwa Zakayo kupendwa, lakini pia Zakayo kuto kupendwa, alikuwa ni mtu anakusanya kodi vibaya. Wakati Yesu amefika nyumbani mwa Zakayo, na wakati Yesu anafunua kauli na kwanza kuongea na Zakayo, wakati Yesu anapozidi kuongea pale za uzima, Zakayo akajigundua kwamba yeye ni mtenda dhambi na ni mtu mwovu. Akamwambia Bwana, sikia Yesu, ikiwa kuna watu niliwadhulumu dinari 2, nitawarejesha kwa dinari 4. Yani Zakayo akaconfess, Zakayo akatubu baada ya kumsikiza Yesu Kristo, akasema kama kuna watu niliwadhulumu nitawarudishia mali ambayo niliwadhulumu. Nataka nikwambie kitu kimoja rafiki zangu, baada ya kumruhusu Yesu Kristo afanye kazi ndani ya maisha yako, kwa sababu Yesu alikuja duniani kwa sababu ya kutukomboa sisi ambao ni watenda dhambi na kutupa neema ndani yake. Baada ya kumkaribisha Yesu ndani ya moyo wako, Yesu anabadilisha vyovyote vile ambavyo Ibilisi amevifunga ndani ya maisha yako. Yesu anaviachia mamlaka nayo juu mbinguni na duniani. Lakini sababu mojawapo kwamba kwa nini tumsikize Yesu Kristo, sababu mojawapo kwa nini tumsikilize Yesu Kristo, tena kupa sababu mojawapo kwa nini inatupasa Watanzania wenzangu na wote ambao wanapotea kwa njia ya mitandao ya kijamii, kwa nini inatupasa tumsikilize Yesu Kristo? Kwa nini? Sababu mojawapo ni kwamba kwa sababu yeye ndo anajua namna gani ya kuingia mbinguni. Nitarudia, kwa sababu yeye Yesu peke yake juu mbinguni na duniani, yeye ndo anafahamu Namna gani ya mwanadamu kupenya na kwenda mbinguni ahela. Hey. Tarudia tena ili upate kunielewa. Kwa nini tumsikilize Yesu? Ni kwa sababu Yesu yeye ndo anajua namna gani ya mwanadamu kupata kuingia mbinguni. Kitabu tutaenda kusoma kitabu kizuri hiki ili upate kuelewa maandiko haya mazuri kabisa. Kitabu cha Yohana 8 mstari wake wa 58. Yohana 8 mstari wake wa 58. Maandiko matakatifu haya ambayo tutaenda kuyasoma. Yohana 8:58. Yohana 8:58. Kwa tusome maandiko pate kuelewa. Kitabu cha Yohana 8:8 mstari wake wa 58. Biblia inasema hivi, Yesu akwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asingalikuwapo mimi niko. Tarudia kwa Kiswahili cha kisasa. Yesu akwambia, amini amini nawaambia, kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Sasa hii sura ya 8, ukisoma Yohana sura ya 8, hizi nyakati ambapo Yesu yuko na Wayahudi, na wakati ambapo Yesu anazidi kuongea nao habari za uzima, akwambia habari hizi, sikiza niwaambie, kabla baba yenu Ibrahimu, kabla hajaja duniani, mimi nilikuwepo. Sasa kwa Wayahudi hilo ni sawa na tusi, kwa sababu unasema kabla baba Ibrahimu ambaye mabini asingalikuwapo duniani, wakati ambapo yupo duniani Yesu before Ibrahim kuwapo, ina maana Kristo alikuwepo. Hiyo ni lenki ambayo Yesu alijipandisha na kujiweka sawa na utukufu wa kimungu. Na ndio maana ukisoma ipa 59, Yohana 8:59, Wayahudi maandiko nasema basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akaondoka hekaluni. Kwa sababu gani Wayahudi alikasirika? Kwa sababu ranki ya Ibrahim alikuwa anaheshimiwa katika jamii ya Kiyahudi. Kwa Yesu baada ya kusema kwamba kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi nalikuwapo, alikuwa wapi Yesu Kristo? Na hiyo sentensi ya kwanza Yesu anahubiri. Yesu kuna nyakati nyingine wakati anapozidi kuhubiri habari za uzima, anasema, anawaambia watu, nyinyi ni wa duniani, mimi ni wa juu mbinguni. Nyinyi ni wa duniani, lakini mimi ni wa juu mbinguni. Naambia kina Filipo, nendako nyinyi hampajui, lakini mtakuja kuwafahamu baadaye. Yesu anasema mimi nitokako ninapajua, lakini nyinyi mtokapo mpafahamu. Ina maana Yesu Kristo anasema tena, ukiangalia katika kitabu kizuri hiki, kwa kusoma kitabu kingine, kitabu cha Injili ya Yohana 17 mstari wa 5. Huu ni usia wa mwishoni mwishoni ambao Yesu alikuwa anausema kabla ya kwenda kukutana na kifo. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana 17:8, usia wa mwishoni mwishoni ambao Yesu alikuwa anaonena. Yohana 17 na mstari wake wa 8. 17 mstari wake wa 5 mpaka 8. Ngoja nianzie 5. Maandiko yanasema, na sasa Baba unitukuze. Huyu ni Yesu anaongea, anasema, na sasa Baba unitukuze pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwapo. Acha soma Kiswahili cha kawaida. Hivyo sasa Baba unitukuze mbele zako kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja na wewe kabla ulimwengu hauja kuwapo. Ina maana Yesu anatusanua kwamba kabla ulimwengu hujaumbwa Yesu Kristo yupo, neno liliovaa mwili. Na watu wanasemaje, kwa nini tumsikize Yesu Kristo? Kwa sababu Yesu anajua nje ndani namna gani mwanadamu ambapo anaweza kapenya na kuingia mbinguni. Wote manabii waliotangulia wamezaliwa duniani, hawana DNA zozote za mbinguni, isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Picha linaanza anazaliwa na baba, ina watu kutafuta DNA ya Yesu na kukutana na Mungu mwenyewe. Sasa huyo mtu alitoka juu mbinguni na kaja duniani, na sio maneno yangu, sijui akasema labda mtumishi unatupiga propaganda. Hapa ni maandiko yanasema, huyu ni Yesu mwenyewe ananena, anasema kabla ulimwengu kuwapo na alikuwapo. Anasema Baba unitukuze kwa ule utukufu ambao nilikuwa nao mwanzo, hata kabla ulimwengu haujakuwapo mimi nalikuwapo. Ina maana Yesu anatuthibitishia, ina maana before ya Mungu kuumba dunia Yesu Kristo alikuwapo. Sasa kwa nini tumsikilize Yesu? Kwa sababu Yesu Kristo ndio ambaye anayo maelekezo sahihi ya namna gani mwanadamu ambavyo anaweza akaishi duniani kwa utakatifu afu kisha akailisi pepo. Na ndio maana tupende tumsikize Kristo Yesu, kwa sababu alikotoka anapajua na aendako anapafahamu. Yohana 14 mstari wake wa kwanza. Waje usikize habari Tanzania mwenzangu. Yohana 14:1. Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu, Huyu ni Yesu anaongea. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi niendako na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Anasema nanyi nami niendako mwaijua njia. Sasa hivi rafiki zangu, kwani tumsikize Yesu Kristo? Ni kwa sababu Yesu peke yake ndio ambaye ana maelekezo ya mwanadamu kupenya na kuingia mbinguni. Na ni very simple sana. Kwa nini Yesu anasema hizi habari za uzima? Ni kwamba bahati nzuri kule mbinguni hamna dini, hamna Shia, hamna Ahmadiyya, hamna Katoliki, hamna TAG, hamna Pafi Agape, hamna FPCT. Kule mbinguni hamna Calvary. Mbinguni hamna dini. Na Mungu hafahamu habari za dini. Ila mbinguni kuna hii watakatifu ndio watakaopenya na kuingia mbinguni. Sasa kwa hivyo very simple sana kuacha dhambi duniani na very simple sana kupenya na kuingia mbinguni. Hauwezi ukaiacha dhambi kwa nguvu zako. Unahitaji nguvu ya kuwezesha yake Yesu Kristo ndani ya maisha yako ili Yesu apate kukusaidia. Na maana Yesu baada ya kuja duniani akajua ni tabu ambayo mwanadamu anapitia, kwamba yapo mambo ambayo anatamani kuiacha, lakini kwa nguvu zake hawezi akaiacha, yanampiga limitation. Sasa Yesu baada ya kuja duniani na kuanza kuhubiri habari za toba na msamaha wa dhambi katika maisha ya mwanadamu, akamwambia watu, niaminini mimi, niaminini mimi, maana ndani yangu nina uwezo wa kumsamehe dhambi mwanadamu yoyote. Na hii ndio shairi ambayo Yesu Kristo anatutuma. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Yudea. Anaenda anasema mpaka misho ya nchi, mpaka Moroko tutafika. Tutasubiri habari za uzima. Anasema mtakuwa mashahidi wangu na mahali popote mtakapofika waambieni ufalme wa mbinguni umekaribia. Mahali popote mtakapohubiri habari za uzima, habari zangu, waambieni wakazi wa mahali pale ufalme wa mbinguni umewakaribia. Sasa kwa hivyo zangu, huu ndio upendo wa Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu, kumwachilia Yesu Kristo duniani. Hajakubali kuyabeba madhambi yetu, hajakubali kubeba mauti, kubeba msalaba, ili sisi ambao shetani alikuwa ametupiga kabari, katupiga kaio, ushindi ni kwake. Yesu apate kuja kutuokoa na kuja kutufundisha vizuri namna gani ya kuishi duniani, afu kisha kuishi uzima milele. Rafiki zangu, bahati mbaya ni kwamba dhambi haiogopi mwanadamu, wala ibilisi haogopi mwanadamu, ila ibilisi anaogopa mtu yule ambaye ana Yesu Kristo ndani ya maisha yake. Sasa basi, Yohana 8, hakuna adhabu ya mauti ya dhambi juu ya wale waliomwamini Yesu Kristo ndani ya maisha yao. Hizi habari ni njema rafiki zangu, very amazing kwa kila mwanadamu kuzisikiliza. Yesu anachohitaji ni apate kukusaidia, na unapomsikiliza ndani ya maisha yako, Yesu anaumba chochote kile ambacho ibilisi alikuwa ameiba ndani ya maisha yako. Yamkini unaumwa, unapitia sintofahamu katika maisha yako. Unapochukua tendo la kumwamini Yesu Kristo, Yesu anatenda heri na anafanyika baraka katika maisha yako. Na hizi ndio habari za uzima ambazo kila mwanadamu imepasa kuzisikiliza na kuziamini, habari za Kristo Yesu ndani ya maisha yetu. Na wakati ambapo nitaenda kumaliza, nitaenda kusema kwamba Yesu Kristo anatupenda sana na anachohitaji ni akupe msamaha ndani ya maisha yako. Hizi habari ni njema wakazi wa maneno haya. Yesu Kristo alikufa msalabani ili akupe msamaha ndani ya maisha yako na akupe tumaini tosha. Usifadhaike wala usife moyo, maana kwa mauti yake msalabani anataka akupe utoshelevu tosha ndani ya maisha yako. Yesu anakupenda sana. Na wakati ambapo tena kuomba na tena kukuelekeza wapi natokea na kanisa gani naabudu, na kama utamhitaji Yesu Kristo ndani ya maisha yako ni very simple sana. Warumi 10:9 nasema ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ukamini moyoni mwako kwa Mungu alimfufua katika wafu, utakuwa umepata wokovu, salvation, utakuwa umeokoka. Kwa namna ya kumwamini Yesu very simple. Kinachotakiwa ni kusadiki kile ambacho mtumishi anakisema, afu kukizingatia ndani ya moyo wako, afu kisha Yesu atakuwa amesamehe na kukupa utoshelevu tosha ndani ya maisha yako. Thank you Lord Jesus. Na wakati ambapo nitaenda kuomba, afu then nitaenda kuangalia wimbo, na baadaye nitakusema wapi natokea na kanisa gani ambalo ninaabudia.
Thank you, Lord Jesus. Bwana Yesu, nalibariki jina lako